Oi, bana mambo vipi kama kawa, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy. Asante kwa wale wote ambao wamesha subscribe kwenye the number one youth entertainment YouTube channel, channel namba moja ya burudani kwa vijana LilOmmy TV kwenye YouTube, au sio? Na kama bado hauja subscribe, make sure unabonyeza hapo chini kwenye hiyo subscribe, hiyo kidude fulani hivi chekundu, ili uwe wa kwanza kupata exclusive interviews, hot news, updates and all that kutoka kwa masuperstar. You already know, eh? Uko poa, uko sawa? Habari ni gani? Ni poa. Alright, mwanangu, mchongo ambao ninao leo ni kuhusiana na Don Jazzy, Don Baba. Unamfahamu huyu jamaa vizuri? Ni bonge moja la producer kutoka Afrika, anatokea pande za Nigeria. Jamaa ndo yupo nyuma ya mafanikio ya D'banj, D Prince, Dr. Sid, Wande Coal pamoja na Tiwa Savage. Tiwa Savage amekula mashavu mpaka kwa Jay-Z Roc Nation huko nini, nominations za hatari, ngoma kali nini. Sasa Don Jazzy kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti video clip akiwa anaimba ngoma ya Snura Chura.
Chura na resa resa chura. Chura na ruka ruka chura. Jamani churunu, mama churunu, everyone churunu.
Can you imagine that? Can you believe that? Alafu akaweka caption, "Lol, TZ, did I get it right?" Like, ebana wabongo nimepatia? Akauliza swali. Alafu akaweka hashtag 255 and then akaweka hashtag CHURA. Ameimba kwa Kiswahili by the way, vile vile ambavyo unamsikia Snura akipita naye anaimba vile vile. By the way, hiyo clip yake ilianzia kwenye akaunti yake ya Snapchat kwa jinsi nilivyoiona, kwa sababu ina vidude vidude fulani hivi. Unajua vile Snapchat watu wakijichukua hivi nini, kuna vidude wanaweka hivi eh? So imeanzia kutoka kwenye akaunti yake ya Snapchat, akaitoa hiyo video clip kutoka Snapchat akaileta kwenye akaunti yake ya Instagram. Nimeenda kwenye akaunti ya Snura nikaona labda kama amerepost hivi au nini. Nimekuja kugundua kwamba Snura for 2 weeks hajaposti kitu chochote kwenye akaunti yake ya Instagram. Yeah? Just to remind you, Don Jazzy alishawahi kutweet kuhusiana na ngoma ya Snura Chura. Hii ndio ile ngoma ambayo mwaka jana kama ilipigwa lock hivi, ilifungiwa fulani hivi ya. Tuachane na hizo hapo, sawa. Inachojaribu kukuambia tu ni kwamba Kiswahili imekuwa ni moja kati ya lugha pendwa, lugha adhimu, and by the way, big up kwa wasanii wote wa Bongo Flava ambao mnatumia Kiswahili kwenye ngoma zenu kukipeleka duniani kote, Afrika kwa ujumla. Big up to you guys. Na tujaribu kujiuliza haraka haraka, Don Jazzy ameelewa ngoma ya Snura kweli au ameelewa yale hatari eh? Anyways, huo ni mchongo kuhusiana na Don Jazzy kupost video clip akiimba ngoma ya Snura ya Chura. Comment kibao na likes kibao. By the way, more stories unaweza kazama pia lilommy.com na pia unaweza kanicheki kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Napatikana kirahisi tu kabisa LilOmmy. Yeah, LILOMMY. Story nyingine ni kuhusiana na Diamond Platnumz amjibu mapigo Idris Sultan. Unajua imekaaje? Tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2017 ilikuwa ni birthday ya Idris Sultan, comedian mkali kutoka Bongo, the funny fella, mchekeshaji, funny guy. Unanielewa eh? Madada wengi mnamkubali ya, mnampenda Idris ya, the winner wa Big Brother. Tuachane na hiyo hapo. Idris kwa kawaida ikiwa kama mastaa wenzake hivi wanasherehekea birthday zao and stuff like that, anaposti picha za warembo actually au machizi wa wale mastaa ambao wanasherehekea birthday na kuwa tag na kuwatakia birthday wale mastaa. Caption na tag inakuwa ni ya mtu, I mean, ni huyo mtu ambaye ana date naye huyo mtu. Kwa mfano wewe hapo inakuwa ni birthday yako, Idris ana post picha ya mpenzi wako, alafu caption na kukutaga na kutagi wewe. Anafanya hivyo mara nyingi kwa mastaa wenzake, anakuwa kama anawajoke hivi, I don't know. Imekuwa ni kama style ambayo Idris anaitumia kwa wish birthday mastaa wenzake kutumia picha za wapenzi wao. Diamond Platnumz amemjibu Idris bana tarehe 28 January, ameposti picha ya Lina, yeah, Lina huyo huyo Lina, na kumtakia birthday Idris Sultan na pia akamtag. Unakumbuka miezi miwili mitatu hivi nyuma kulikuwa kuna tetesi like Idris na Lina kama they have a thing, wana date nini nini nini, wakafanya projects kibao. So Diamond alikuwa anajaribu kutuambia kwamba Lina na Idris wana date. I don't know, unaweza ukashare views zako hapo chini, dondosha comments and stuff like that, au sio? Tutakuwa tunazicheki moja baada ya moja. By the way, asante sana kwa wale wote ambao wamesha subscribe. For more hot news, exclusive interviews, story kibao and all that, make sure una subscribe hapo chini kwenye kidude fulani hivi chekundu ili uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani kwenye the number one youth entertainment YouTube channel LilOmmy TV. Ni cheki kwenye Instagram, Facebook, Twitter, LILOMMY, Lil Ommy, rahisi tu hivyo. And pia sogea lilommy.com kwa update news exclusive kibao, au sio mwanangu? Asante sana kwa wale wote ambao mmesha subscribe, and by the way, see you guys next time. Enjoy, I'm out here.